أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ni siku adhimu kwa sababu ya haya tunayoyafanya katika muda huu. Kama kuna kitu cha kuzungumza katika hotuba ya leo, ni umuhimu wa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, si kingine. Ndugu zangu Waislamu, kushukuru kuna kazi kubwa, ni neno dogo lenye ujumbe mzito na lenye maana kubwa. Ndugu zangu, kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala za aina mbalimbali ambazo zimetuneemesha sisi juu yetu ni wajibu kwetu sisi, sio hiari. Na tukumbuke katika neema za Allah tabaraka wa taala ziko ambazo tunaziona na tusizoziona, tunazozijua na tusizozijua. Zote hizi kwa ujumla wake sisi tunatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa vile yeye ndo anatuneemesha bila kupeleka application ya aina yoyote kwake, kwamba Allah tunataka hiki, hatutaki hiki. Mengine anatugea Allah pasina kupeleka maombi. Kwa nini tusimshukuru Allah tabaraka wa taala? Enyi ndugu zangu Waislamu, Allah anataka sisi tuingie katika daira tushakirin, tuwemo ndani katika kila jambo, kila mahala tuwe tunamshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya fadhila zake mbalimbali ambazo ametufadhilisha juu yetu. Na yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi tuwe tunamshukuru yeye. Ametuambia hivyo ndani ya Qur'an tukufu, lakini pia tukaambiwa katika hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna gani sisi tunatakiwa kila mara tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia katika sura Ibrahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in ta'adhana rabbakum la in shakartum la azidannakum, hakika ametangaza Mola wenu, mkinishukuru nitakuzidishieni. Wa in kafartum wala in kafartum inna adhabi la shadid, na mkinikufuru hamtoweza kubeba adhabu yangu ni kali. Watukufu wa Islam, sisi kwa sisi wanadamu tunapofanyiana mambo ya aina mbalimbali ambayo wewe yamekushinda, akaja mwenzio akakufanyia, wajibu wako kumshukuru juu ya lile ambalo wewe amekufanyia. Vipi tusimshukuru Allah kwa neema mbalimbali ambazo ametufanyia, kwa neema kubwa kubwa ambazo anaendelea kutufanyia?
Na nitataja ngapi katika neema za Allah tabaraka wa taala? Ni nyingi mno. Mfano mimi kusimama leo juu ya mimbar na wewe ukaweza kuniona mimi nimesimama hapa, ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Ile mimi kunisikia ninachozungumza na wewe ukawa unasikia, tilka min ni'matillah. Wako watu ndugu zangu hawasikii, wako watu hawaoni mpaka wapewe ishara, wako watu aina mbalimbali ambao wamekosa neema katika neema za Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi tuna neema nyingi sana, ni wajibu wetu kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema mbalimbali ambazo sisi ametuneemesha. Wewe ulikuwa huna, uliwezi, ulipati, akaja mwenzio akakufanyia, akakurahisishia njia ya kulipata lile ambalo lilikuwa linakusumbua. Ni wajibu kumshukuru, ni wajibu kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika darasa hii, anatuambia man asda ilaikum ma'rufa fakafi'u, atakayekufanyiani wema mlipeni wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafiuna fad'u lahu, mkikosa cha kumlipa muombeeni dua. Haya ni maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atakayekufanyieni wema fanyeni haraka kumlipa. Kama hakuna cha kumlipa usimwache hivi hivi, muombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, umenifanyia hiki na hiki na hiki, basi na mimi nakuombea dua, Allah akuzidishie moyo huu, akuondoe moyo wa makasiriko, akuondoe moyo wa kutokufanya haya, Allah akukunjulie zaidi uwafanye haya na makubwa kuliko haya. Huu ndio ungwana wa mwanadamu. Isije ikatokea kupitia neema hii watu wakawa hawazikani, isije ikatokea kupitia neema hii watu wakawa wasemi kilima kimoja, itakuwa sio vizuri. Imekuja neema hii kutuunganisha sisi sote tuwe kitu kimoja, tuongee kilima kimoja, tuelekee kumoja. Ndugu zangu, ujumbe wa leo ni kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, hususan neema hii iko mbele yetu ambayo sasa leo tunaitumia.